Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humu nchini Jackson Ole Sapit amekosoa makadirio ya matumizi ya fedha za serikali ya mwaka 2026/2027 akisema hayakuzingatia maoni yaliyotolewa na raia wakati wa vikao vya ushirikishi wa umma. Akizungumza wakati wa hafla ya upanzi wa miche ya miti huko Riunderi, kaunti ya Kiambu, kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa akiwa na miaka 62, Ole Sapit alisema bila ya mahitaji ya wananchi kushughulikiwa katika bajeti ya kitaifa itakuwa vigumu kutoa suluhu za changamoto zinazowakabili Wakenya wengi. Aidha, aliibua wasiwasi kuhusu hali ya masuala ya elimu na mfumo wa mahakama humu nchini.
We participated in the what they call public participation. There are areas in which we pointed out that they needed not to be part of the budget, especially the areas of taxation. We also challenge areas such as the minimum payee that are needed to be offloaded of the pay. One of the things that we have witnessed of late is that there has been like a deliberate move to remove religious institutions from the schools established by denying them opportunities in the boards, school boards and board of management, or even limiting the time in which we spend with the children in the PPR programs.
Ikuwe kama ni kumbukumbu.